Sitaki lazima muende huko kanisani. Huko kanisani, muende huko kanisani kwenda kama mnaongea habari ya kanisani. Muende mnabishana, yaani nyinyi baada ya kufuata ya kwangu mnafuata ya kwenu. Hata sana mambo ya Biblia.
Tupate kwa nani faraja yetu? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Msingi wa kuendelea wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Yaani nawacheka huku na furahi kidogo.
Nini?
Hapa ndo mmefanya vizuri, ndo kaka alivyosema. Habari za kanisani, habari hizo zote achana nazo. Si mnaona mnalima kama hivi? He? Tena mngepatia mkanipa na junia la viazi pamoja na kulima kwenu, mimi silimi. Mkanipa hata junia hili. Nyewe watu nyewe mngekuwa mmefanya cha maana sana. Ila mnalima, mnaishia.
Ndiyo, sisi kanisani kwetu wanatufundisha tufanye kazi, ila ibada lazima tufanye. Bila ibada huwezi ukapata akili ya kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile, sio akaolewe.
Wewe mbona mimi hata nisipofanya kazi sinapita pita kama mwenyewe mkinipa junia la viazi, nikapita sehemu nyingine wakanivunia mahindi hata debe moja. Maisha yanaenda, sio mpaka kuanza kujichafua.
Sasa wewe dada ukasubiri mpaka wakupe nini, na wasipokupa utafanyaje?
Lazima wanipe, lazima wanipe.
Watakupa, watakupa tu.
Haya, turudi kwenye mada yetu kaka.
Haya, wewe na kaka yako wewe, tunawaombea, lazima mtaokoka.
Ndiyo, lazima muokoke, sababu maisha bila kuokoka hayo sio maisha dada.
Turudi kwenye mada ya kaka. Kaka alisema hivi, muolewe, habari za kushinda mnafanya fanya kazi mnasahau vingine.
Ehe.
Yaani kulima mlime tena kama hivi mnavyolima. Safi sana.
Sisi tumelima, shida ni nini?
Lakini ambacho mpunguze kingine, zile ibada zile futa, fyeka.
Mnataka wewe dada, hadi hapo unacheka. Kwa hiyo tuishi kama wewe unavyoishi. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Safi sana. Point.
Kweli.
Huyu ndo ana akili, sio nyinyi.
Yaani hii sio, yaani kweli kabisa, bora tu yani tusifanye kazi.
Sasa wewe umeolewa, una maisha gani dada?
Ndio.
Kwani hata nisipolima nakuwa na maisha tu mazuri. Maisha mazuri.
Alafu lakini
Hata nisipolima mimi hela naenda kupata hapa. Wewe ndio umetoka asubuhi kusema walikuwa wamekupiga jana, sio wewe? Ni mimi, lakini hata nisipolima. Kwa hiyo leo ndio tu tunapiga ibada.
hata mimi nilipigwa hii alama, si mnaiona?
Eh?
Hata mimi nilipigwa, kwani wadanganye? Hii alama hii nilipigwa.
Kwa hiyo ndio
Ulipigwa na mpenzi wako?
Nilipigwa huko huko, ndoa ngumu, lakini ila napo lazima muolewe.
kwa hiyo ndio hapana, umetuhamasisha kufanya kazi. Kazi tumefanya kazi.
Kitu cha muhimu, hebu nikuulize, kitu cha muhimu ni nini?
Tunamcha Mungu.
Ni kuolewa au ni kumwabudu Mungu kwanza na kufanya kazi kwanza?
Yaani kazi mimi, yani mimi mnaniuliza maswali vigumu, yani sitaki hata kuwajibu. Ukifanya kazi kama mnavyofanya hivi, ibada zile mkazifyeka, yani zile msio mnafanya ibada.
Ugonjwa ule ulikuwa unanibembeleza, unanipeleka hospitali.
Hapo ndo tumekuelewa.
Yani habari za ibada mzifyeke, alafu mkishafyeka habari za ibada mwe mnalima kwa nguvu, yani muongeze nguvu ya kulima, nguvu ya ibada mnapoteza.
Eh? Kwa hiyo tunaombeleza kama wewe. Mimi hapa Haya.
Haya, mnatoka hapa mnaenda ibadani, mngemalizia mpaka usiku, si shamba mngemaliza lote.
Kweli kabisa. Wewe Mungu ndo anaotupa uzima wa kufanya kazi.
Kasemeni kwa kaka yenu.
Hapo dada, mimi sijawaelewa.
Sisi tumeondoka na ibadani hivi sasa ndio tunaenda ibadani.
Mniletee hapo, mnibebee junia la viazi
Yaani mimi nimewaacha kwa asiyefanya kazi na asile.
na mahindi yakikomaa, si nipe hata debe tatu za ugali.
Hayo maisha gani sasa?
Basi naendelea kujivunia mwenyewe, niangalia umi aliyokomaa.
Amani sana.
Sana kabisa.
Mimi zamani nilikuwa mgonjwa, lakini maombi yameweza kunisaidia, ibada zimeweza kunisaidia.
Ndiyo.
Nikiangalia hata ile Yohana 17 ile inayosema na uzima wa milele ndo huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo yeye mtume.
Wa milele ndo.
Kumbe kitendo cha kumjua Mungu, kuwa salama, kuwa mzima ni uhakika.
Mimi ndio sisemi. Tamaa zilinishika. Tamaa ila kupitia hizi ibada nimesaidika sana.
Ndiyo.
Mimi namshukuru Mungu sana.
Kweli kabisa sana.
Sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada.
Yeah.
Basi ndugu yetu, Mungu
Wakati mwema.
Nashukuru sana.
akubariki.
Nanyi pia.
Haya, asante.
Haya, wakati mwema.
Amina.
Asante. Hodi.
Hodi.
Shikamoo.
Mmerudia tena yale yale. Mmerudia yale yale tena. Shikamoo ya nini na Biblia vyenu? Shikamoo ya nini?
Kaka, si tumetoka ibadani.
Shikamoo ya nini?
Tumetoka kanisani.
Nilishawakataza kanisani huko. Mimi nisema muolewe tupate mali, maisha yaendelee.
Kanisani ndio
Sasa nyinyi mnaniambia habari za kanisani zinahusiana nini na maisha yetu sisi hapa nyumbani, zinahusiana nini?
kanisani
Kanisani kumetufanya sisi tuwe salama.
zinahusiana ndio usalama wetu.
Hapana cha usalama huko kanisani, hakuwezi kuwa salama na mavazi haya na magunia haya, magunia haya. Mimi nawapa hela mwe mnanunua viminisketi, visuruali.
Kaka, sisi ndio nguo za heshima jamani.
Tunaenda na wakati
Wakati
Alafu kaka, njoo nikwambie, Biblia imeandika kwamba mwanamke na avae mavazi ya kujistiri.
diktari. Sio kama hayo.
Njoo nikusomee kakaangu.
Sio kama hayo.
Sio sasa unataka
Yapi sasa?
Suruali na tuminisketi tuwe twa humu.
suruali ndio
Ndio mtapata chumba haraka.
sasa kaka, hapana.
Hapana kaka.
Mimi sijaona hao kwani au nao wazungumze ndio wamepata.
Kaka, chukua simu yako.
Simu ya nini? Simu ya nini? Na vibibilia vyenu hivyo mimi nitachana chana vibibilia, nitachana chana vibibilia.
Hapana kaka, usichane, usichane.
Nitachana vibibilia hivi. Hivi ndio vinavyowadanganya hivi, ndio vinavyowadanganya hivi.
Kaka, lakini njoo nikwambie ukweli. Biblia hii ndio iliyotusaidia sisi. Ila tu wewe unatupinga. Mimi nataka unionyeshe mfano, unataka tuwe kama watoto wa nani? Wale watoto unaoona mbona wamezalia nyumbani hata hawajaolewa na wanavaa suruali. Kwani wamesaidika nini?
Hawajazalia nyumbani wale, wameolewa.
Wamezalia nyumbani na wanavaa suruali.
Basi nyinyi hamjui kuangalia. Tuwe tunasikilizana kila wakati unaongea hayo hayo.
Sasa kaka, hiyo ushauri unaousema hapo.
Nani muda wa ibada utaisha kaka, ngoja tuingie ndani.
Ibada za nini ibada? Ibada nini?
Sasa kaka, wewe unataka tufanye nini? Kama kazi tumefanya.
Mfuate ninachoambia mimi.
Ulituambia tufanye kazi, tunafanya.
Mbona fanya kazi tunafanya?
Mmefanya kazi mndani?
Tunafanya kazi.
Ndio, mbona tumepiga deki, tunaenda, kila kitu tunafanya.
Mbona tunafanya tu. Kama ni shambani tumeenda. Kuna kazi yenyewe hatujafanya baba. Kaka ipi? Yaani sasa wewe unachotuzuia sisi kwenda kanisani ni kipi?
Kutokuolewa.
Sasa kuolewa, nani aliyeolewa ndo ana maisha mazuri sasa?
Jamani. Nasikia kama
Hata wewe mbona mmevaa sare pamoja? Mko pamoja nao?
hawa ni wa hawa tuko pamoja ibadani.
Mko pamoja na hawa? Wapi mko pamoja? Ndio mnakodanganyana huko.
Labda kwa sababu
Hatudanganyani.
Mnadanganyana huko mnadanganyana au nataka kuwaoa wote mwenyewe. Basi leta mali. Leta mali. Kama unataka kuoa wote mwenyewe leta mali basi.
Hapana
Sababu tuna shida na hela, tunataka mali.
kaka. Sasa wewe nena kaka wewe.
Samani kwanza nimesikia wanazungumzia si waolewe, wavae visketi, vimini, suruali.
Ndio.
Visuruali.
Ndio.
Nadhani afadhali waliookoka kwa sura kama hii, kwa sababu wameambiwa wavae mavazi ya kujistiri.
Ndio.
Yaani ya kustiri kana kwamba hayawezi.
Ni Biblia imeagiza.
Ni Biblia imeagiza.
Ndio.
Oh.
Hawawezi kumfanya mwingine awaone ni kama vile ni kundi la makahaba. Maanake wanatenganishwa na kundi la makahaba kwa mavazi ya kujistiri.
Ndio.
Sasa unaposema kwamba vae suruali unataka mahali, hata tabia njema,
Alafu hata tabia njema tunayo.
Ndio, tumekuwa watoto wazuri kazi.
hata tabia.
Yanawezekana. Halipolo, halipolo yote. Kuna nini tena?
Kubwa hawa tayari wameshakuwa umri wa kuolewa tayari umeshafika.
Kuna nini tena?
Umri tayari umeshakuolewa.
Kuna nini jamani?
Hao wameshakuwa hataki kuolewa. Wanaleta tu mzigo hapa nyumbani. Siku
Ah,
Mbona
wameshakuwa zaidi ya miaka 18.
hawa marhaba, mjambo.
shikamoo mchungaji. Kijana.
Mbarikiwe sana. Amina, mbarikiwe sana.
Amina.
Shemo.
Amina, mbarikiwe sana. Marhaba. Amina, amina. Nini tena?
Huyu ni kaka yetu.
Naona unaongea na hawa ni wanangu. Ni wanangu katika
Na huyu ni kaka yetu.
Wanako kivipi?
kiroho.
Huyu ndo kaka yetu tunaeka.
Ndio huyu mnasemaga nasumbua sana.
Ndo huyu tunaeka naye.
Anatukataza kuja ibadani.
Hawa mimi ninachotaka waolewe.
Sikia taratibu.
Ninachotaka waolewe.
Taratibu.
Sasa siku zinakwenda wameshakuwa wana zaidi ya miaka 10. Sikiliza mchungaji, unanisikiliza mimi.
Taratibu.
Mimi ndo mwenye watoto, sio wewe.
Sawa, na taratibu. Hawa si kama walivyokuja. Walivyokuja wote hawa unaona. Hawakuwa na hali.
Ndio.
Walikuwa na hali mbaya sana.
Sana. Hata yeye alituona.
Alituona, alikuwa anatujua.
Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa jinsi walivyokuwa wanasumbua.
Mimi nilikuwa mgonjwa.
Kuumwa umwa, yani kila wiki tuko.
Umeona? Lakini kama sasa hizi wamebadilika, wana sifa njema, wana tabia njema.
Kidogo ingalau umebadilika, lakini nataka olewe, lakini kuolewa hapo mgogoro kwenye kuolewa.
Wote hawa vijana wana tabia njema vizuri nyumbani. Kuolewa ni mpango wa Mungu. Alafu pia kuolewa hakuhitaji kukurupuka. Kuolewa au kuoa ni mtu atakapotaka kuoa na kujua afanyeje. Mungu ndo anayefanya na kumuongoza mtu ambaye atakuja kuoa. Hautawaletea wewe mwanaume. Wanaume wa kuoa hawa wenyewe watakuja kwa kuwaona kwa tabia zao. Mwanamke wa kumuoa huyu, yeye ataenda kumuoa kutokana na kumuona tabia yake. Sasa kama kazi wanafanya ibadani, wana tabia njema, wanafanya.
Kazi wanafanya mchungaji, hilo kazi wanafanya.
Sasa shida iko wapi?
Shida kutokuolewa.
Wewe unataka mali za hawa.
Mali za hawa.
Kwa nini usifanye kazi mwenyewe Ukapata cha kwako mwenyewe kuliko kutegemea.
Nimewalea tayari wameshafikisha umri wa miaka 18.
Wewe ulivyooa ulileta nini nyumbani?
Mbaya zaidi anasema wasi wavae suruali, si kama ndo watapata wanaume haraka,
Eti tuvae vimini.
Acha kabisa hiyo tabia.
vimini.
Hawa kuwafanya wawe hivi sio rahisi kama unavyodhani.
Kweli mchungaji.
Hapo najaribu kukata tawi lilolikalia mwenyewe, kwa sababu hawa akishabadilika tena wewe mwenyewe utaanza kulia na kusema jamani, naombeni muende kanisani. Unajua watu wengine saizi wamejiponza wenyewe. Mtu amebadilika na kwenda kanisani, wanaanza kumwambia kwamba ni heri utoke kanisani uendelee kuwa makahaba au uendelee kuwa malaya.
Na mimi
Lakini kumbuka kwamba angekuwa kahaba ungekuwa unalia kwamba naomba Mungu asaidie watu hao.
Kweli.
Sasa kumbe mnakuwa unafanya jambo ambalo Mungu ameshalitenda, lakini unalikengeusha.
kweli mchungaji.
Yaani unakwenda kinyume na Mungu. Mungu amewaokoa hawa ili akuokoe na wewe pia. Kama wewe kijana mzuri sana wewe. Kijana mzuri sana.
Ndio mchungaji.
Alafu pia nimekuona mara nyingi sana wewe.
Ndio mchungaji. Ndio mchungaji.
Nimekuona mara nyingi sana unavuta bangi, unafanya mambo ya ajabu. Nimekuona unaendeshaga malori, si ndio?
Ni kweli kabisa mchungaji.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka uliletaga tipa mchanga, eh?
Ndio, ndio mchungaji.
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Sasa nataka nikupe habari njema.
Ndio. Kwa kwamba na mimi naweza nikabadilika nikawa mchungaji kama wewe.
Shida sio kuwa mchungaji. Shida wewe sasa uwe na tabia njema. Uwe na maisha mema. Shida sio kuwa mchungaji. Kwa hiyo ukitaka kuwa mchungaji bila wewe kubadilika haitakusaidia kitu. Swala ni kwamba ni wewe.
Maana mchungaji una hekima mchungaji, yananiingia.
Ndiyo. Kwa sababu najua maisha unayoishi bila kubadilika wewe hautafanya chochote.
Yananiingia mchungaji.
Kama unavyoona dada zako. Sasa wamebadilika.
Akubadilika, amebadilika mchungaji, amebadilika.
Sasa unasubiri nini kwa sasa? Kwa sababu maisha yako wewe ni ya thamani.
Kweli.
Kwa nini wewe na ndugu zako wote mkamcha Mungu? Huyu hapa atakuwa rafiki yako.
Inawezekana.
Wewe atakuwa rafiki yako.
Huyu.
Muona kijana amebadilika, ametoka Kigoma huyu. Hakuwa hivi. Alikuwa na hali mbaya, alikuwa anagawana andazi.
Hapo nilikuwa na tamaa kweli kweli,
Tamaa ndo sisi
Huyu.
lakini ibada zimenisaidia.
huyu unayemwona. Alitoka Kigoma,
Huyu.
Mimi
mwisho wa reli.
Kwa ametoka Kigoma kuja Mbeya.
Amekuja Mbeya.
nimekuja Mbeya
Kwa ajili ya Mungu Mungu, huyu mnaita Mungu Mungu.
na kutafuta kusaidika, nilikwama katika mengi.
Sasa wewe leo hii kwa hivi nakuona kabisa. Umevaa nguo hii, utafiti trafiki haueleweki, mambo hayaeleweki jamaa. Okoka, mche Mungu, mambo kama haya.
Ah, mchungaji acha matusi mchungaji. Acha matusi mchungaji.
Hapana, mimi nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda.
Ah, mchungaji, mimi nimewaka namna hii.
Nakupenda. Mimi nachosi mkiri Kristo.
Ndio.
Usiogope, nikuombea hapa uanze maisha mapya.
Wewe mchungaji.
Usiogope watu.
Hapa hapa.
Usiogope watu. Usiogope watu. Anasema atakaye niogopa mbele za watu, nami nitamuogopa mbele za baba yangu.
Au twende ndani.
Chumbani hapana. Hapa hapa mbele za watu.
Hapa hapa. Hapa naona aibu mchungaji.
Hata utakaye mkiri mbele za watu, naye hata kuogopa mbele za baba yake.
Hapa mtaani wananifahamu hapa pote hapa, wakisikia nimeokoka itakuwa aibu.
Wewe piga magoti. Mungu anahitaji mashujaa kama nyie, utakayeweza kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yako.
Itakuwa jambo jema, jambo jema.
Mimi nikuombe.
Yaani.
Kweli?
Ilikuwa ni maamuzi ya kiungu.
Jambo jema sana. Mimi naomba tu kabisa kwa moyo mweupe na moyo mkunjufu utakuwa salama. Piga magoti nikuombee kwa rehema za Mungu.
Sawa mchungaji, ngoja. Amina mchungaji, amina mchungaji.
Pigeni pambio kidogo tumwombee, manake ni jambo la heri mbinguni, malaika wanashangilia kwa ajili ya mtu kuokoka. Mtu mmoja kuokoka mbinguni, malaika wanashangilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai,
Ya Yesu,
kijana huyu ambaye
damu ya Yesu,
amekuwa kwazo kwa ndugu zao, amekuwa kwazo kwa ndugu zake, lakini leo hii moyo wake umebadilika. Amekuja mbele zako, anahitaji ya kukabidhi maisha yako.
usafisha
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kabisa, damu
nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
nisamehe,
ya
Nisamehe.
futa makosa yangu.
Futa makosa yangu.
Katika kitabu cha hukumu andika jina langu, katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo.
Katika kitabu cha hukumu andika jina langu. Katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, nimekuja kwako.
E Bwana, nimekuja kwako.
E Bwana, nimekuja kwako.
usafisha
E Bwana, nimekuja kwako.
E Bwana, nilinde, nisafishe tena na tena.
E Bwana, nilinde, nisafishe tena na tena.
Damu yako ya thamani ndo iwe kila kitu kwangu.
Damu yako ya thamani ndio iwe kila kitu kwangu.
E Bwana, maisha yangu nayakabidhi kwako, kwa jina lako na neema yako na nguvu yako, malaika wako wanizingire, wanilinde, wanifiche, waniepushe na mabaya katika jina lako.
E Bwana, maisha yangu na yakabidhi kwako, kwa jina lako Na neema yako na nguvu yako, malaika wako wanizingire, wanilinde, wanifiche, waniepushe na mabaya katika jina lako.
Amen.
Amen.
Amen. Amina, amina.
Amen. Amina mchungaji.
Amina sana. Amina sana.
Nashukuru mchungaji.
Amina.
Amina mchungaji.
Amina.
Amina mchungaji.
Amina sana.
Amina.
Kaka, tumefurahi sana.
Amina.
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 Tunashukuru
Amina sana.
Tunashukuru sana
sana.
Amina.
mchungaji.
Mbona?
Tunashukuru.
Ubarikiwe sana.
Sasa imekuwa familia iliyobarikiwa.
Tunashukuru sana.
Mnisamehe sana.
Tunashukuru.
Twendeni ndani mara moja jamani, tumuombe Mungu.
Mnisamehe sana.
Amin.
Karibuni.
Ni baraka iliweje?
Karibuni, karibuni. Karibuni.
Si jamani.
Karibuni, karibuni.
Aisee.
Karibuni, karibuni.
Si.
Nashukuru Mungu sana.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Nashukuru Mungu sana.
Asante sana.
Aisee.
Tunakushukuru sana mchungaji.
Tunashukuru sana baba.
Lakini mimi kesho mtapokuja au ibada ya jioni
Ubarikiwe. Ndio.
Ndio mchungaji.
mhakikishe mnakuja naye kwenye
Ndio.
Sawa.
maombi. Mnakuja naye.
Sawa.
Saizi hawa ndo ndugu zako, mtakuwa msiachane.
Amina. Amina mchungaji. Nashukuru sana mchungaji.
Yule kijana yule naye nitamwambia mtakuwa naye pamoja.
Nashukuru sana. Wadogo zangu asanteni sana. Sawa.
Mje kanisani mumwabudu Mungu. Amen.
Mchungaji, hata maji.
Asante sana.
Karibu mchungaji.
Maji atakunywa.
Karibu mchungaji.
Hapa ni nyumbani, mtaendelea.
Karibu sana mchungaji.
Amina sana.
Karibu sana.
Amina, amina.
Karibu sana mchungaji.
Amina sana.
Upate hata soda.
Asante sana.
Upate chochote ndani.
Asante sana. Mi furaha yangu wewe kubadilika.
Amina mchungaji.
Yaani hapa nina furaha.
Amina.
Sidhani hata kama leo nitakula chochote.
Amina mchungaji.
Leo nina furaha kabisa kabisa, yani
Amina mchungaji. Amina mchungaji. Karibu sasa upate chochote.
Bwana amevuna kondoo.
Karibu. Karibu.
Na basi nitakuwa na mengi sana, naweza nikashindwa.
Amina mchungaji.
Yaani jamani, nimefurahi sana.
Wewe tujiandae na sisi tuwahi ibada ya
Amina.
Sawa.
jioni.
Basi muwai.
Nakuja mchungaji, nakuja.
Muwai jamu, maombi tu muombe. Mimi nitatangulia, mtanikuta.
Nakuja mchungaji. Sawa mchungaji, nakuja.
Amina.
Haya sasa.
Asante.
Haya.